Unafahamu kwamba Twaha Kiduku amefanikiwa kuachia wimbo wake mpya siku ya jana, na wimbo huu bwana, imeonekana kama watu wameukubali sana na kuupenda na kuonekana kwamba kitu ambacho Twaha Kiduku ameendelea kukifanya ni kitu kizuri, sio kwenye ngumi tu, bali hata kwenye muziki. Basi Twaha Kiduku yupo vizuri. Karibu sana, hii ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3 na leo nataka nikupitishie nikuoneshe ni baadhi ya mashabiki ambao wameonekana kama vile kufurahishwa na wengine wameonekana kuto kufurahishwa na hichi ambacho Twaha Kiduku amekifanya. Karibu sana, mimi naitwa Dylan. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Of course imekuwa so mara moja, so mara mbili, wasanii siku hizi wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti. Ukiangalia katika bio ya Twaha Kiduku pale ameandika professional boxer from East Africa, kaeka mabano Morogoro Tanzania, kwa sababu ndipo ambapo ametokea. Akaandika pale super middle of country, akaandika pale official Bakhresa brand ambassador, tazama wimbo wangu, ameandika hivyo. Sasa hii hapa wimbo ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, wimbo unaitwa Marhaba, si ndio? Nafahamu kwamba watu wengi walikuwa wanautamani kujua wimbo huu utatoka lini na vile vile kama ukitoka utakuwaje. Aliwahi kushare kipande kidogo cha wimbo huu, kama unavyoona hapo, alishare hii picha, alishare kushare vitu kama hivyo, na sekretari alimwambia nilijua Harmonize Twaha Kiduku, si unaona? Lakini pia akakaa akashare pia na poster kama unavyoona hapo. Hii ndio ilikuwa rasmi audio imetoka, kaandika pale official video song Marhaba producer, nenda kwenye YouTube channel yangu, ikiwa kwa maana kwamba wimbo ulikuwa umetoka rasmi. Sasa hizi hapa ni comment kutokana na hichi ambacho kinaendelea, na hizi hapa ni mawazo ya watu tofauti tofauti kutokana na wimbo huu. Kama unavyoona wimbo huu unaonekana ameshoot mandhari fulani kama so Morogoro, maana inaonekana kama vile ni kule kwao Morogoro. Utaona hizi hapa comment baada ya kuposti huu hapo wimbo Twaha Kiduku, Oka Martin akaweka emoji za moto, Kibwana Shomari akaandika balaa. Huyu mwingine amesema sisi wawili wao 90. Huyu mwingine amesema okay, mwingine amesema noma sana homeboy. Wengine wameweza kumsupport kama hivyo. Huyu ameandika bendera chuma mlingoti chuma, sisi wawili wao 90. Ulikuwa unamaanisha nini hapo kaka? Mwingine amesema tunaanza kumkamata nani hapo, msanii, producer au director? Amesema hivyo akiwa na maana ya kwamba wimbo huu unaanza kumkamata nani hapo ambaye amebugi, si ndio? Lakini huyu mwingine anasema mwanzo mgumu, komaa, one day yes. Lakini huyu anasema huu sasa ni uvivu wa kulima, ameandika hivyo, sijui alimaanisha nini. Huyu amesema kwenye ngumi ni shabiki yako namba 1, kwa huku nitakuwa wa mwisho aisee. Huyu amesema au basi acha tu, ameandika hivyo. Lakini huyu mwingine amesema da, na Mandonga naye lazima atimbe huko, tupo hapa, ameandika hivyo. Huyu amesema wewe bwana kapigane tu, kuimba hujui na havita dumu. Yeye alikuwa anamaanisha hivyo. Huyu mwingine ameandika safi, all the best. Huyu mwingine amesema kumbe una ujuzi wako mzuri tu, unaenda tesa vijana ulingoni, ameandika hivyo. Mwingine amesema unachekesha kweli we jamaa. Huyu mwingine amesema woza inafuata mshirikishe official Dulla Mbabe, ameandika hivyo. Mwingine amesema bado ndugu yangu Karim Mandonga. Huyu wengine amesema bro, mziki sio fani yako aise, wewe ngumi tu, waliokushauri hapana, unapoteza muda wakati wa pesa, fanya mazoezi utapoteza wajua. Yeye ameandika hivyo. Mwingine amesema rusha ngumi sana mjomba, huku uongo. Watu wameenda kucomment na kuonekana kwamba wengine wanampinga lakini wengine pia wanamkubali. Nikapita katika YouTube channel yake nifahamu wimbo huu sasa hivi unafanyaje. Wimbo huu mpaka sasa hivi una viewers 76,000 au 76K ndani ya masaa 23, ndio? Unaona kama hapo baadhi ya watu walienda kucomment kutokana na wimbo huu. Huyu alisema keep the good music alive. Mwingine ameandika soul God is keep it up kaka. Huyu mwingine ameandika body kama ya Harmonize, wow, gonga like kwa mwamba huyu hapa. Huyu ameandika my favorite of all time. Huyu ameandika umejaribu bro, sio mbaya, kwani ndio wimbo wako wa kwanza. Tunavyokusupport kwenye game ya ndondi ndio tutakusupport huku, ila game hii ngumu mwana, kaza sana. Next wimbo uwe la ladha tofauti, kwani ladha hizi haziuziki, ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema boxing music noma sana. Huyu amesema unyama. Huyu amesema Twaha Kiduku show show, nipo nasubiri marhaba. Huyu mwingine amesema keep pushing homie. Huyu mwingine amesema mzee ngumi jiwe, big up bro. Watu wengi wameonekana kama kumsupport na kutaka kile ambacho anaendelea kukifanya kiwe kizuri zaidi, na kwa namna yake muonekana kuvutiwa sana na Twaha Kiduku. Of course hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3. Karibu sana, endelea kuifuatilia About Bongo. Kama wewe ni mwanafamilia mpya wa About Bongo na ufahamu ni nini ambacho nilikuwa nazungumzia, hii ni Connected ambayo kila siku nakupitisha katika mtandao wa kijamii. Niandikie kwenye comment hapo chini niambie unamshauri nini Twaha Kiduku kutokana na kwamba yeye kuingia kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia una mshauri nini management yake kwa ujumla, aendelee kuimba muziki au aendelee tu na ndondi? Niandikie kwenye comment hapo chini, alafu pia unaweza ukaniambia umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umekipata. Hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
Connected. About Bongo TV.